Leo hasa hasa ikiwa ni wiki ya wateja, tumeona kuja kwa kufanya semina na TANESCO kwa lengo la kuwaelimisha mambo mbalimbali, kama TANESCO akiwa ni mteja wetu mkubwa. Tuna wateja wengi, lakini TANESCO akiwa kama ni mteja wetu mkubwa kwa upande wa umeme, tumeona kuja kuweka naye semina ya leo ili kuwaelimisha mambo mbalimbali, ikiwa ni wao kuwakumbusha wajibu wao pia, na pia na sisi kuwaeleza ni kitu gani wanatakiwa wafanye kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Pia kuwaelekeza kanuni mpya za ufungaji wa mifumo ya umeme majumbani na sehemu nyingine mbalimbali za mwaka 2022, kuelekeza mabadiliko ambayo yalikuwepo kutoka kwenye kanuni za 2019 na hadi leo kanuni za 2022. Kunayo mabadiliko na kunayo wajibu mbalimbali ambao wanaotakiwa watekeleze kama wateja wetu, kama watoa huduma wakuu ambao sisi tunawadhibiti.
Kwa majina naitwa Tupokigo Gakisa, ni afisa uhusiano msaidizi wa huduma kwa wateja kutoka TANESCO mkoa wa Rukwa. Kimsingi leo tumeweza kupata mwaliko kutoka EWURA, mamlaka ya kudhibiti nishati na maji, ambapo wameweza kutukumbusha jinsi ya kutumia taratibu mbalimbali za kuweza kuhudumia wateja wetu. Na kwa hili tunapenda kutoa shukrani kubwa kwa sababu kuna baadhi ya miongozo mipya ambayo wameweza kutupatia ili tuweze kusaidia wale wateja kutokana na mabadiliko mbalimbali yanayoendelea kutokea. Na kama shirika tunapenda kushukuru sana kwa sababu wateja wengine walikuwa wana changamoto mbalimbali. Zingine wanashindwa kutuletea sisi moja kwa moja TANESCO. Ndio maana zimepita kwao na kwao wamechukua kama sehemu nzuri ya kuweza kutukutanisha sisi na wao ili kuweza kukaa chini na kujadili na kuweza kufikia mwafaka katika taratibu zetu za kazi za kila siku juu ya nini tuweze kufanya ili kuweza kuwasaidia wananchi.
Mimi ni Ramadhani Kakende, ni afisa huduma kwa wateja na utawala wa EWURA CC mkoa wa Rukwa. Kwa upande wangu semina hii ambayo imeendeshwa na EWURA ni semina nzuri sana, hasa baada ya kutualika sisi wadau wakuu katika huduma hizi, kunialika mimi kama mwakilishi wa EWURA CC mkoa wa Rukwa, TANESCO ambao ndio walikuwa wadau wakuu. Ni semina ambayo imeweza kutujengea uwezo wote, kwa sababu kuna vingi sana ambavyo nimeweza kujifunza, lakini hata TANESCO pia kuna vitu vingi sana wameweza kuvielewa. Na hasa katika upande wetu sisi ambao tunatetea wateja, nimefurahi sana kusikia yale mabadiliko ya kanuni ya huduma za tarifu, au tunasema bei ambazo wanatozwa wateja za umeme, hasa kwa wale wateja ambao wana kipato kidogo. Kwa hiyo tumejifunza mengi pamoja na sheria na kanuni mpya zilizoundwa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana EWURA na nawaomba semina kama hizo wao wanaziendeleza, kwa sababu zinatujengea uwezo, zinatuinua, zinatupa uelewa wa mambo ambayo tulikuwa hatuwezi kuelewa, hasa wadau wanaozunguka huduma hizi. Kwa hiyo niwapongeze.
Lengo la mwisho ni kuona kwamba mlaji wa mwisho anapata huduma ambayo ni stahiki na ni haki yake. Kama kuna mabadiliko, kama kuna migongano katika utekelezaji, kuna taratibu ambazo zinaweza zikafuatwa katika kurekebisha. Kwa kadri ambavyo tunakuwa aware, nafikiri ndio tunaweza kujenga hoja ambazo ni nzuri zaidi.